Ukweli ni kwamba unaweza ukawa uko bize kila siku kutafuta fedha, lakini kama hujui kanuni za fedha utaishia kuwa maskini. Kumbuka, fedha inaongozwa na kanuni, na wale walioweza kuzifuata kanuni za fedha ndio walioweza kufanikiwa kifedha, na wale waliozipuuza waliishia kuwa maskini. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kifedha, unapaswa ufahamu kanuni za kifedha. Na moja ya kanuni ya kifedha ni kuhakikisha unafanya kitu ambacho watu wapo tayari kulipa. Kwa maana unapaswa ufanye kitu ambacho kinanufaisha watu wengine. Ufanye kitu ambacho watu watakuwa tayari kulipa kwa gharama yoyote. Kwa hiyo leo unapokuwa una matatizo ya kifedha, ina maana unafanya kitu ambacho watu hawapo tayari kukulipa. Kwa maana upo busy kufanya kitu, lakini unachokifanya watu hawapo tayari kukulipa. Au unafanya kitu ambacho hakina manufaa kwa jamii. Unafanya kitu ambacho hakina manufaa kwa watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kifedha, unapaswa ufanye kitu ambacho watu wanaokuzunguka wawe tayari kukulipa kwa gharama yoyote. Hakika utafanikiwa kifedha. Kumbuka, waliofanikiwa kifedha ni wale waliozifuata kanuni za kifedha, lakini wasiozifuata kanuni za fedha, kwa maana waliozipuuza kanuni za fedha waliishia kuwa maskini. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.